Raila anaenda kuconfirmia Wakenya kuwa amekuwa akishindanga election na ananyang'anywa. Raila has never lost any election in Kenya, but he's been denied victory. So he's going to confirm that nimekuwa nikishinda lakini nimekuwa mnaninyang'anya. So Raila must win.
Must.
Must win. And your vote is not there. Wewe mpiga kierere hapa. Kura yako haiko huko. Huko ni kura ya warais. Na Raila ni marafiki hao wa rais. Na ukitaka kujua Raila ako na uzito, utajua hii mwaka ujao. Sasa hiyo kierere yako unakuja kwa bunge kupiga ati Raila sijui atashindwa, sijui nini, amezoea kushindwa, anaenda kukuconfirmia kuwa yeye amekuanga mshindi. Na Mr. Speaker, ukiona hao watu ambao wanapinga Raila na kushindwa, even themselves they have lost hope in themselves.
True.
They have lost hope in the, angalia vile mtu anavaa longi unafikiri longi haiko Kenya. Angalia ule mtu anavaa viatu mpaka viatu unafikiri viatu iliisha Kenya. Alafu yeye anapinga Raila Odinga, Mr. Speaker.
Anapinga kama nani?
Mr. Speaker, if you've lost hope in yourself, don't force Raila to lose hope.
Obiero.
At his age of 80, Raila is still optimistic. In your age of 20, 30, you've lost hope. And then you want to bring your hopelessness to Raila Odinga. We will not agree.
We will not allow.
We will even cane you perpendicularly.
Yeah. Perpendicularly. Hiyo nimerepeat nikiamka siwezi ongea hiyo.
Mr. Speaker, kuna mada nataka kuongea.
Perpendicularly.
Mada ambayo inaniguza sana, Mr. Speaker. Sasa hivi watoto wetu wamefunga shule, Mr. Speaker. Na hakuna hata mbunge moja amekuja hapa kuongea juu ya hii mada, Mr. Speaker. Sasa hivi watoto wetu sana sana watoto wasichana wadogo wamefunga shule, Mr. Speaker. Tuko kwa holiday mrefu, Mr. Speaker. Na ningependa wazazi ambao wako hapa wakuwe macho kwa kulinda watoto wetu. Tumeona, Mr. Speaker, this year tumekuwa na record mbaya ya femicide hii nchi, Mr. Speaker. Wasichana wetu wanauawa, wanauliwa vibaya sana, Mr. Speaker. Ningeomba wazazi na wananchi wakuwe macho kwa kulinda watoto wao, wakuwe macho kwa kulinda watoto wetu. Ni wakati ambao sisi kama wazazi tuko na jukumu. Tunapendaga kusema ati walimu walinde watoto wenu. Sasa hii watoto wako nyumbani. Mtoto asirudi shule kama ako na mimba. Mtoto asirudi shule kama amejua kuvuta bangi. Mtoto asirudi shule kama amegeuka mtu mwingine ambaye hajulikani ni nani. Ninaomba wazazi, it is time that we take care of our children. Sana sana watoto wasichana wasije wakajihusisha kwa mambo zile hazifai. Na if wewe kama mzazi haushughulikii mambo kama haya, tutahakikisha serikali imedeal na wewe properly. And other relevant institutions imedeal na wewe, because it is your responsibility to make sure your child is safe and in safe places. Otherwise, Mr. Speaker, thank you very much.